Jambo mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye Breaking News na hizi ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Wafanyakazi wa hoteli ya Sharon iliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam wamegoma kuendelea majukumu yao ya kila siku, huku kisa kikielezwa kuwa ni kutolipwa mshahara wao wa mwezi Aprili. Habari kutoka eneo la tukio zinasema mgomo huo umefanyika ikiwa ni baada ya wafanyakazi hao kujiunga na chama cha wafanyakazi kiitwacho Chadau, jambo linalopingwa na uongozi wa hoteli hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Ng'osha aliyoko eneo la tukio anaripoti zaidi.
Wapenzi watazamaji wa Global TV Online, hapa niko mtaa wa National Housing Ubungo. Hii ni hoteli ambayo wafanyakazi wake wamegoma kwa sababu hawajapewa mshahara wa mwezi uliopita, ikiwa kisa ni kwa sababu wamejiunga kwenye vyama vya wafanyakazi. Nitazungumza na baadhi ya wafanyakazi ambao wako eneo hili la hoteli.
Mgomo umeanza leo asubuhi kwa sababu ya kujiunga na chama cha CHODAWU. Bosi hataki tujiunga na chama hiki kwa sababu anasema tukiacha kujiunga na hichi chama atafukuza wafanyakazi, na tukienda kule lazima hana ambalo atajibu.
Kwangu mimi naona ni kama tunahitaji tu muafaka wa kuweza kupata ile haki yetu ambayo tunaitaka, na tusingegoma laiti kama wote tungekuwa hatujalipwa. Angetueleza kana kwamba ana utaratibu wake labda baada ya sisi kujiunga CHODAWU, kwa sababu sisi tulijiunga tarehe 16 mwezi wa 4. Tumekuja kupewa taarifa ya kufungua akaunti ilikuwa ni tarehe 27. Watu tumeshatumia hela tuliyoichukua ya mwezi wa 3. Tukawa tunasema basi kama kuna kufungua akaunti tunaomba hela ya mwezi wa 4 ili tuweze kufungua akaunti by mwezi wa 5 tuweze kuwa tunalipa kwa kutumia njia ya benki. Lakini haikuwa hivyo. Matokeo yake wale wote tuliojiunga CHODAWU baadhi yao wakaitwa pembeni wakapewa hela ya mshahara, na baada ya hapo wale waliopewa hela ya mshahara wakawa wanatutambia sisi tunaendelea kufanya kazi bila mshahara. Ndio mpaka hivi jana na leo tukaamua kwamba leo tusifanye kazi mpaka tuone kile ambacho tunachokihitaji kimetimia, yani tuone yeye mwisho wa siku yeye wewe boss anasemaje kuhusu sisi kutulipa. Kwa nini wengine walipwe na sisi tusilipwe?
Kupewa yetu ya mwezi uliopita kutokana sisi tumejiunga na chama cha wafanyakazi CHODAWU. Ndio maana tumeambiwa tupewe hiyo hela, hiyo hela itaingizwa kwenye akaunti. Tumepewa taarifa kuingia kwenye akaunti mwisho wa mwezi huu. Inabidi tupewe hela yetu kwanza mwezi uliopita, masuala ya chama cha CHODAWU watuingizie mwezi ujao, sio mwezi huu. Tunachotaka si haki yetu tu kwa ndo tufanye na kazi.
Mmoja wa viongozi wa hoteli hiyo ambaye jina lake hakupatikana mara moja, alipotakiwa kutoa ufafanuzi aligoma na kukimbia. Hebu tazama kihoja hicho.
Saman, wewe ni kama kiongozi wa hoteli, unazungumziaje kuhusiana na hili swala? Kiongozi? Kiongozi? Mbona anakimbia?
Mimi kwa kweli kuhusu hili swala la mgomo sijafurahia kile kitengo, lakini
Cha watu kugoma au cha watu?
cha watu kugoma. Alafu mimi kama mimi siwezi kuwakatalia watu wanapokuwa wengi, niwakatalie msifanyaje?
Wewe umegoma au hujagoma?
Mimi sijagoma.
Kwa nini wewe hujagoma?
Kwa sababu swala ambalo limewafanya wagome mi halinihusu.
Kwa maana kwamba wewe umelipwa mshahara wako.
Ya mimi nimelipwa mshahara kwa kuwa ilivyotokea swala eti kila mfanyakazi anatakiwa afungue akaunti apewe hela yake benki. Mi ilinikuta tayari akaunti yangu nayo. Kwa hiyo yule nilivyompa account number hela yangu akaniingizia benki. Ndio maana mimi sijagoma.
Kwani tatizo la mgomo ni nini?
Mimi tatizo la mgomo ninavyosikia wenyewe wanadai kwamba hawajapewa mishahara. Yeah.
Inasemekana kwamba tatizo kubwa wamenyimwa mshahara wao kwa sababu wamejiunga kwenye vyama vya wafanyakazi, jambo ambalo bosi alikuwa halitaki. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Yaani kuhusu hilo mimi siwezi kuliongelea sana.
Wewe umejiunga kwenye hivyo vyama vya wafanyakazi?
Kiukweli mimi kwenye vyama vya wafanyakazi sijajiunga.
Watatu ndo wamepewa, kama ni wanne ambao wamelipwa, na hao wanne mmoja wapo yuko kwenye upande wa housekeeping. Ndio huyo amesema mimi sigomi kwa sababu nimeshalipwa, kwa hiyo sina haja ya kugoma.
Hapa niko mtaa wa National Housing Ubungo. Hii ni hoteli ambayo wafanyakazi wake wamegoma kwa sababu hawajapewa mshahara wa mwezi uliopita, ikiwa kisa ni kwa sababu wamejiunga kwenye vyama vya wafanyakazi. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, Gabriel Ng'osha wa Global TV.